Naam, karibu tena mtazamaji, tunakushukuru sana kwa kuchukua muda wako na kuchagua taarifa za KTN leo Jumatano.
Rais William Ruto hatimaye amekamilisha ziara yake ya eneo la Mlima Kenya.
Ni ziara ambayo imeibua mdahalo huku upande wa upinzani ukiibua madai kwamba Rais Ruto amekuwa akizindua miradi ya maendeleo ambayo baadhi ilizinduliwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na miradi mingine aliizindua mwenyewe akiwa naibu wa rais.
Mwanahabari Jeff Kirui na tathmini hiyo kwa kina.
Mwaka mmoja tangu kuchaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya, William Ruto amekuwa akikabiliwa na kibarua kigumu cha kutimiza ahadi alizozitoa kwa Wakenya. Rais Ruto kwa kipindi hicho amezindua miradi kadhaa ya maendeleo, baadhi ikikumbwa na utata, wanamrengo wa upinzani wakimkashifu wakimtuhumu kuzindua upya miradi ambayo alizindua akiwa naibu rais na mingine iliyozinduliwa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
The UDA regime has responded by going to Mount Kenya on a publicity stunt, launching projects that have been built by the county governments. For example, the Naro Moru Level 4 Hospital that was built by the county government of Nyeri. Also, launching projects, some of which were completed more than 2 years ago by the government of President Uhuru, including the Kenol Marua Road, which, as you all know, was practically complete by the time of the general election.
Mojawapo ni mradi wa ujenzi wa barabara ya Ndemi wa Njohi kwa Matu Geta Kahuruko Ndunyunjeru katika kaunti ya Nyandarua ambayo alizindua mwenyewe mwaka 2018. Hatua ambayo imepigwa kurunzi kwa tuhuma za kujitafutia umaarufu kwa miradi ambayo tayari ilikwisha zinduliwa.
Hakuna barabara ya Uhuru hapa, hakuna barabara ya Ruto hapa.
Ni barabara zimejengwa na kodi.
Barabara ni wananchi ya wananchi. Kwani barabara ya Kiamabara, Uhuru anaishi Kiamabara wapi? Ama mimi naishi Kiamabara wapi? Si ni wale watu wa Kiamabara ndio wanataka barabara yao na ni wanalipa ushuru. So hizi kazi zote hizi zimetengenezwa na pesa ya Kenya.
Naam.
Zimetengenezwa kwa manufaa ya Wakenya. So hakuna barabara ya kusemekana ni ya huyu, sijui ni ya yule, sijui ni wa jana, sijui ni wa juzi. Hizi barabara zote ni zetu kama watu wa Kenya.
Mwezi Aprili mwaka huu, waziri wa masuala ya uchukuzi Kipchumba Murkomen alikabiliwa na maswali alipofika bungeni kuelezea wabunge sababu za serikali kurejelea uzinduzi wa miradi ya ujenzi wa barabara ambazo tayari zilikuwa zimezinduliwa na utawala uliopita.
If a project has stayed for more than 7, 8 years, it's long forgotten. And Mr. Speaker, it needs to be given a new lease of life. It is like, Mr. Speaker, being redone for the first time.
Mradi wa mabomba ya maji taka wa Othaya katika kaunti ya Nyeri ni mradi mwingine ambao Rais William Ruto anadaiwa kuzindua upya kwenye ziara yake ya Mlima Kenya. Mradi ambao Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alizindua mwaka 2016. Hata hivyo, kwa mujibu wa Ruto, mradi huo ulikuwa umekwama na uzinduzi wake ni kuufufua na kuupanua zaidi. Kwenye mahojiano na kituo cha runinga cha Inooro yaliyofanyika katika ikulu ndogo ya Sagana wakati wa ziara yake ya siku 5 mlimani, Ruto alielekeza cheche kwa utawala wa Rais Kenyatta akimtuhumu kwa kile alichokisema aliupa kipaumbele mpango wa BBI badala ya kuangazia miradi ya maendeleo, hali iliyosababisha miradi hiyo kukwama.
Tukiwa na rais mwenye alistaafu, tukapanga hiyo kazi yote. Matatizo ya hiyo kazi yote tulipanga wakati huyu mtu ya kitendawili alikuja, akakuja akasambaratisha hiyo kazi yote. Ikakwama hizo barabara zote. Ikaenda huko story sasa ni ya BBI sijui nini sijui nini, mambo yetu ikaharibika.
Rais Ruto akisisitiza kuwa serikali yake imeafikia kusitisha uzinduzi wa miradi mipya hadi ile iliyoanzishwa ikamilike.
Usikuje kuumiza mradi ya wananchi ati kwa sababu ilianzishwa na mtu mwingine. Hiyo ni upuzi. You know? Kwa sababu ile mradi si ya kiongozi ule, si ya kwenda kwake. Ile mradi ni ya wananchi.
Naam.
So we must have the culture as leaders to understand that when you get an opportunity to serve, yeah, ukipata nafasi ya uongozi, kila kitu ambayo imefanywa ni kizuri, unamalizia, alafu unaendelea na yako.
Jeff Kirui, KTN News.
Naam, tukiendelea, jamaa mmoja ambaye anashukiwa kuwapiga na kuwajeruhi waumini katika